Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard?
Tulia, tulia, tuliza mkungu wa ndizi. Shilawadu, shilawadu, nawaona, nawaona mnakula tu ubuyu, wakati kibongobongo kukiwa kama kumepoa hivi, mvua mvua zinanyesha. Ndugu zetu wa Kenya, Mombasa, wanafurahia muungano wa nchi hizi mbili. Kikwichi kwichi. Shilawadu wanasema kwamba mastaa wa Bongo Flava wanapenda kuunganisha nchi kimahaba. Mtu kama AY alidondoka Rwanda pale sasa, na AliKiba huyu jamaa msiri sana, yeye hataki kabisa kutupa ubuyu wa Kongowea huko anapoenda kuoa, lakini huko kumekuwepo na mfululizo wa masherehe ya kuelekea katika ndoa. Watu wa Mombasa hawana shughuli ndogo bwana, sendofu kama 70. Unaambiwa sasa hivi wakwe zetu wamehama kutoka kwenye kijumba kidonchu ambacho walikuwa wanaishi, wamehamia kwenye mgorofa huko huko Mombasa Kongowea. Labda wanataka shemera yetu aanze kuzoea zoea maisha ya gorofani, kwa sababu Kiba si anamiliki gorofa kibongobongo. Mambo ni hivi, hebu ngoja nijaribu kumvutia waya tena Kiba, kama atakubali. Akikataa kikono.
Samahani, namba unayopiga inatumika. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kama yeye hataki kutupa ubuyu, kuna mahojiano yamefanyika Mombasa. Mama mkwe wake amethibitisha live bila chenga kwamba mkwe wake ni msanii mkubwa wa muziki wa kizazi kipya kutoka Tanzania.
Twasherehekea harusi ya mtoto wangu anaolewa na AliKiba. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupe furaha, atuongezee furaha, atuondoshee hasad. Kwa Mwenyezi Mungu analopanga ni Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu analopanga.
Na
Hata kama AliKiba anatoka Kizezi, lakini Mungu ndio ashapanga, lakini tunampokea kwa mikono miwili.
kinachoendelea na
Shemela wetu anaitwa Amina Khalefu Khalafu Khalifu, inasemekana lakini eti.
You heard?